Sema eKalvari ayahola. Omulamya Yesu mwahola eKalvari. Omulamya mu 247 ekinambe. Omulamya mubuya mwayahola eKalvari, aneho oyo wahola abiributuka. Yuko hai, yuko hai yeye aliyekufa, iko hai naye ni Yesu Kristo, yule mwokozi mzuri aliyekufa yu hai. Ndiyo akandishasa akandi neryo inatutwala ewiwe. Yesu iko nakuja pia kutupeleka kwake mbinguni. Yeye aliyekufa iko hai, iko hai, iko hai milele na milele. Basi tutakuwa na kushukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya sadaka. Pastor Edgar Muhindi tapaza sauti Shukuru Mungu kwa matoleo haya. Tuombe Mungu.
Tunamshukuru Mungu ambaye ulitukumbuka zamani zote, ulifikiria jinsi tutatoka katika dhambi na tukatoa sadaka ambayo ilikuwa ya bei ya ajabu, kutupa mwana wako ili ndani yake tupate kuhesabiwa wana wako. Asante kwa toleo moja ambalo ulifanya ili kwamba utupe haki ya kuhesabiwa wana. Na ndani ya huu wana, ee Mungu, umetupa tushuhudie kila aliye chini ya jua ya kwamba na yeye anaweza kutoka katika hali ya dhambi naye kuhesabiwa haki aitwe mwana wako. Tumetoa mali yetu ili kwamba kazi hii iwezekane. Mfalme, bariki kila aliyenyosha mkono wake afanye tendo la shukrani ya kwamba umembariki katika juma. Asante maana utambariki, utabariki wafanyakazi, utabariki wafugaji, utabariki walimaji, utabariki kila aliyekuwa na moyo tayari lakini alikosa, naye kesho, kesho kutwa wala siku ya Jumapili inayokuja naye apate kitu cha kutoa kwa ajili ya kazi yako kusonga mbele. Mfalme, utabariki sadaka hii ili ifanye kazi yako jinsi inavyostahili. Asante e Mungu, baraka zako zienee juu ya kila mmoja kufuatana na uhitaji wa kila mmoja. E Mungu, utubariki, uendelee pamoja nasi hadi mwisho wa ibada hii. Pokea ibada yetu katika rehema yako, e Mfalme. Asante e Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tutafuata matangazo yenye iko kwa sasa. Tusikilize mzuri, tufuate taratibu ya matangazo. Nimepokea hapa tangazo ya kwanza inahusu vijana. Nasema kumeandaliwa semina kuu ya vijana leo kisha ibada ya Swahili pamoja na Mama Sikoria kutoka Stasio Goma. Hata kijana mmoja asikose. Hivi vijana tutakusanyika hapa kunako kibanda cha masomo kwa semina yenu, kwa sababu watoto wa Ekodime watakuwa katika hekalu nao pia wakisherehekea Pasaka ya leo. Hivi Ekodime itakuwa huku na Jeunesse itakuwa katika sale ya kiwanja ya masomo kwa ajili ya semina nzuri ya Mama Sikoria. Asante.
Jambo kwa wote. Ndiyo, tukiendelea na matangazo, tutaendelea na ile ya shukrani. Tunatoa asante kwa baba na wamama, vijana, wasichana, wazazi kwa kujitoa kimwili, kinguvu na kivyombo kwa ajili ya mkutano wa Assemblée Générale Mars 2018 ambao ulikwisha jana. Tunasema Bwana awajalie neema yake na asante kwa kazi zote ambazo mumezifanya. Tukishukuru pia vile vile wote ambao walijitoa kwa kusoma kitabu ya Prophète Joël, premier chapitre troisième, sababu Mungu na baraka kwa ajili ya nyakati na kazi kubwa ambayo tuko nayo ndani ya mikutano miwili, mmoja ambao umekwisha na ule ambao kesho ndani yake tunaingia. Kuna tangazo lingine la shukrani.
Nasema hivi, sisi jamaa Kakule Ngeleza Iholu tunashukuru sana Wakristo wote walioambatana nasi kwa njia ya kutufariji wakati tulifiwa na mshiba wa kifo cha baba wetu. Hatuna cha kuwalipa. Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki kwa kujitoa kwenu kwa njia mbalimbali. Nasema someni Wagalatia sura 6 mstari wa 9. Nasema na katika kutenda mema usichoke, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Kwa niaba ya jamaa. Kuna tangazo nyingine si ya shukrani, iko kukumbusha. Tunawakumbusha kisi leo ni siku ya Pasaka na mkutano wa Assemblée Générale umeisha jana. Kwa hivyo kesho lundi le 2 mkutano mkuu unaanza, mkutano mkuu wa Injili. Kitu ya kwanza ambacho tunajulisha, tunaombwa kukusanya michango yote inayobaki, sababu mahitaji ya mkutano imekuwa mingi na imechelewa. Kitu ya pili, waongozi wanakusanyika hapa Auberge kisha ibada kwa ajili ya kikao cha matayarisho leo. Kitu ya tatu, waongozi wa organisateur wa mkutano wanaomba kusaidia na vitu kwa ajili ya mkutano, sawa viti, vyombo vya sauti, matela, nasema na vinginevyo. Mara mnapoona wajumbe wa komisio fulani kuwafikia wakitafuta vyombo hivi, wanawasihi kuwapatia jibu la hitaji, jibu nzuri la hitaji. Kuhusu mainvitation ambazo zilichapwa kwa ajili ya kuinvite watu katika mkutano, tunawasihi sana hizi invitation kuweza kuzitapanya na kuzigawa kwa watu bila kuziweka manyumba, na kamata invitation unaenda ziweka au unazi placarder kumamire kunyumba, ila haiko kazi yazo, lakini kazi ya mainvitation ni kuzipatia watu wa jirani, ndugu, ili kesho waweze kufika kwa mkutano na dimanche plutôt semaine yote ishe wakifika kwa mkutano kusikiliza mahubiri. Nyingine tangazo nasema hivi, iko taratibu ya programu gisi mkutano taanza kesho, na hii programu tutaisoma kwa mwisho ili kila mmoja asiweze kusahau vipindi ambavyo vitapitika katika semene yote na gisi matembezi itakuwa. Tutaisoma kwa mwisho, kisha soma matangazo haya. Hapa kuna tangazo la chef de quartier wa Mutiri, Bwana Paluku Kasako Christophe, anatangazia wakazi wa eneo lake ya kwamba anatangaza sana, anakataza plutôt, anakataza sana mbuzi za kurangaranga, kwani divagation de bete na katazwa. Kwa hiyo mnyama mwenye atakamatika atapelekwa ku ofisi ya quartier ili kufungwa. Note bien, wenye watakuwa na kamata mbuzi hizi wametayarisha. Tunawatakia usikivu mwema na angalisho na uangalifu wenu. Donge mwenye na mbuzi yake anaifunga vizuri, isifanye divagation kutembea huku na huku kwa ajili ndani ya quartier, ikikamatwa na itafungwa kubiro ya quartier Mutiri. Alikuwa ni Paluku Kasako Christophe, chef de quartier, mwenye anatangaza. Yengine tangazo ni ya iko hapa kutoka reception ya Assemblée Générale, nasema hivi, inaorozesha vitu ambavyo vilipotea. Kuna wimbo Swahili Kongo, Big Noir, vyote ni vya Kazakos wa AL Bulamba. Mwenye alipata vyombo hivi naweza kupatia wadiakre kwa ajili ya kuvitafutia mwenyewe. Kitu kingine wanasema vitu vilivyookotwa, kuko dawa ya kupakaa, waliandika kufenak, kuna 400 francs ambayo imeokotwa. Kuna pia chuma ya kunawa ndevu na msheleti. Wenyewe walipoteza vyombo hivi wataonana na ambaye anahusika na reception ya Assemblée Générale. Kwa usafi wa hekalu katika juma hii tuna mardi itakuwa kijiji Kimbulu, selile Kimbulu. Samedi itakuwa selile Auberge. Watu hawa wanaombwa kushitayarisha kuingia mukan au kambi juu ya intercession ya mkutano wa Injili. Kuna mzee Jean hapa, Papa Kikome, Papa Mundi Arnold, Mama Agnes, Busa Kapatilo, Mama Razeli, Mama Lidi, Mama Yomima, Mama Semida na Papa Baka. Wale wajitayarishe kabisa kuingia mkambi ya intercession kwa ajili ya mkutano wa Injili. Ndio tukisoma tangazo ya mwisho pamoja mchungaji, programme jinsi mkutano utakavyopitika kesho. Basi tuasi bora.
Basi tunashukuru kwa matangazo. Ikiwa kuna tangazo ambayo inakuhusu au kuelewa mzuri, unakuwa uliza upate maelezo zaidi. Mkutano inaanza kesho. Kesho ndiyo mwanzo ya mkutano, na jumla ya kesho imepangwa hivi sawasawa na programu. Nasema kesho siku ya kwanza tarehe 2 mwezi wa 4 2018 kuanza 12h donc midi mpaka 14h saa 8 itakuwa caravane motorisée. Donc itakuwa ni kutembea ndani ya barabara kwa namna ya ushindi kabisa, na jinsi watu watakavyotembea ilipangiliwa hivi ya kwamba watu wa madrapo na kaliko na pancarte Ile alama ya mission évangélique pour le sauvetage, wale watakuwa wa pili. Hivi kama uko na kitu cha nguo yako inaandikwa messe, utavala kesho kusudi uingie katika mlolongo huu. Vijana wote na wasichana wote wanakuwa kwa sehemu ya tatu kulingana na namna ya kujitayarisha kwao. Hivi vijana na wasichana wana matayarisho ya namna ya kipekee, hivi watakamata sehemu ya tatu. Femme à mission, wamama wote wenyewe wanatumika katika service ya femme à mission. Yeyote aliye mama mwaminifu kabisa, mwamini, watakuwa kwa sehemu ya nne. Donc sehemu ya nne ni kikundi cha wamama à mission, lakini wale watelina washakuwa mbele, wale wengine wanakuwa kwa kipindi cha nne. Sasa wababa wote watakuwa kwa sehemu ya tano. Sisi wababa tuvale maveste yetu na makravati kwa sehemu ya tano kabisa, tutatembea mzuri. Sasa wafafariste watakuja nyuma kwa sehemu ya sita, na wote wenye moyen de déplacement ni kusema moto, maana yake pikipiki, kama kukinga, kamion, wale watakuwa nyuma ya watu wote wakiwafata polepole. Ni vile watu walivyofanya hii organisation imefanyika pa Butembo le 28 3 2018 par le comité organisateur, lakini wanaomba sote tufike hapa kwa uwanja wa AL Butembo kesho asubuhi na 8h ili tupangilie mambo jinsi itakavyoendeka, kama ni nyimbo, kama ni nini, tufike kwa kufanya taratibu yake. Marche itakuwa kupita ndani ya barabara mbili, tutapita ndani ya rue principale, barabara mkubwa, tunaenda zunguka kule Takenga, tunatokea Holiday Park, tunakuja tena kuri Kinshasa, kufika hapa barabara ya kuendea Kijeki, tunapanda tena yulu ya station,